Siku ya kimataifa ya kushajiisha amani mwaka huu itaadhimishwa Jumapili Septemba 21. Siku hii inaadhimisha kanuni za msingi za Umoja wa Mataifa, kukuza amani, kumaliza migogoro na kukuza ushirikiano wa kimataifa. Kauli mbiu ya mwaka huu ni chukua hatua sasa kwa ulimwengu wenye amani. Katika mjadala wetu wa leo tunazungumzia hali ya amani ya dunia kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya amani. Na katika laini ya simu kwa hivi sasa tunaye Ali Mali, mchambuzi wa siasa akiwa huko mjini Paris nchini Ufaransa. Tunamtafuta katika laini ya simu akiwa huko Kisumu, magharibi mwa Kenya, Castro Baraza. Huyu ni afisa wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC, na upande wa pili wa studio yupo Najat Omar. Najat, nataka tuanzie pale ambapo tumeachia kwamba kuna shabiki wetu mmoja alikuwa anashangaa, hivi kweli kuna siku ya kimataifa ya amani?
Mm.
Ehe.
Alikuwa anauliza kwamba kwa sababu yeye yuko nchini Kongo, katika maoni yetu ya mtandao wa YouTube anauliza hivi kweli kuna amani duniani? Nashangaa jamani, hilo ndo lilikuwa swali lake.
Naona hapa hashtag zimeanza kutembea, hashtag International Day of Peace, hashtag World Peace through Free Trade. Wafanya biashara pia huria pia wanajitoa na wanataka kutoa mchango katika masuala ya kudumisha amani ya dunia.
Mm.
Hashtag World Peace, hashtag Peace through Trade.
Mm.
Hizi ni hashtag ambazo zimeanza kutembea kuelekea kilele cha siku hii ya kimataifa ya kushajiisha amani siku ya Jumapili.
Mm-hmm.
Pengine katika mtazamo wa vijana, Najat, kabla hatujaanza kuwasikiliza wageni wetu, unaona vipi vijana kwa mtizamo wao wa amani ya dunia?
Inaweza kuwa tofauti kwa sababu kitu ambacho kila mtu anatarajia ni kukua, kusafiri, kupata pesa na kuwa na maisha mazuri.
Mhm.
Kila mtu ana ndoto zake binafsi. Kwa upande wa vijana, kitu ambacho wanatamani ni kufunguliwa dunia ambayo dunia hiyo itakuwa na nafasi ya kufanya biashara, itakuwa na nafasi ya kusafiri kwenda kupata elimu, lakini pia pengine kuwa na wenza wakiwa na sehemu ambayo watapata kipato.
Mhm.
Nchi nyingi ambazo tuna vijana wengi wanatarajia kwenda zipo katika machafuko.
Mhm.
Hata hawa ambao wako huko kama vijana wanatamani kuondoka kwenda katika nchi ambazo wao wakidhani huko pia nako watapata amani, lakini huko ambako wanakimbilia pia kupata amani nako hawatakiwi, wanatakiwa kurejeshwa.
Mhm. Mhm.
Sasa inawezekana wakati wanarejeshwa wakawa hawakufika huko kwao, wakafikia katika nchi ambazo pia hali si nzuri.
Mhm. Mhm. Hali si nzuri na amani haipo.
Mm-hmm.
Ali Mali hapo mjini Paris, bila shaka unanisikia. Siku hii ya kimataifa ina kwenda kuadhimishwa wakati ulimwengu ukiwa unashuhudia migogoro na vita, kuanzia huko Gaza. Tumesikia taarifa ya leo, watu wanafukuzwa huko Ukraine, nako bado hali inatokota. Sudan hakujatulia, mashariki mwa Kongo pia nako huwezi ukasema hali ni shwari. Unazungumziaje amani ya dunia na swala hili la kutumia mtutu wa bunduki, Ali Mali?
Kwa kweli kuzungumza amani ya dunia ilikuwa ni lengo tarajiwa ambalo hatua za kulifikia ndizo ambazo bado zinashindana na zinaweza zikashindana moja kwa moja na lengo hilo lisifikiwi kabisa, kwa sababu nguvu zinazotumika sasa duniani zinaonyesha wazi kwamba dhulma ni njia mojawapo ya baadhi ya watu kujipatishia maslahi yao au baadhi ya mataifa kujipatishia yale ambayo yanahitaji kutoka kwenye wale ambao ni wadhaifu na hawana uwezo. Kwa hiyo muda wote utakaokuwepo nguvu za zaidi kushinda wengine, swala la amani litakuwa kwa kweli ni kitandawili ambacho kitakuwa hakiwezi kuteguliwa kwa sasa.
Mhm. Kauli mbiu hii Ali Mali, chukua hatua sasa kwa ulimwengu wenye amani, ni hatua zipi ambazo hizi zinazungumziwa kwamba zichukuliwe? Kama Gaza iko hivyo, Ukraine iko hivyo, Sudan hali ni hivyo, Jamhuri ya Kidemokrasia Mashariki eneo lile bado hali haijatulia mpaka sasa hivi. Kumetolewa kauli kuhusu mikataba ile ya Doha na Washington kwamba huenda isifanikiwe kwa sababu serikali ya Kongo inaonekana ikitia na kutoa. Haya matumaini mbona yanaonekana ni kama yanadidimia?
Kwa kweli tuchukue hatua ni neno ambalo pia linakuwa lizito, halitafsiriki au halifafanuliki. Nani achukue hatua? Na kama ni kila mmoja mwanadamu hawezi kuchukua hatua anayoweza ili amani iweze kupatikana duniani, hili neno pia litakuwa halina maana kimsingi, kwa sababu kila mtu atachukua kile ambacho anaona kinaweza kuleta amani, lakini pia amani itakuwa kwa mtizamo wake yeye na isiwi kwa mtizamo wa mwingine mwanadamu. Lakini tatizo ni usimamizi wa uhusiano wa kimataifa na wa kibinadamu ambao duniani hivi sasa ulifeli, licha kuwa malengo ya kuweka baraza kama Baraza la Usalama, kuweka Baraza la Umoja wa Mataifa, malengo yalikuwa ni hayo baada ya historia ya vita kubwa zimetokea na jamii ya kibinadamu kuweza kuteketea. Malengo ya kuunda vyombo kama hivyo ilikuwa ni kuweka usalama na amani iweze kupatikana duniani, lakini hadi leo ni ushahidi wazi kwamba mwanadamu kafeli mwenyewe kuweza kusimamia haya yaliyokuwa anayamiliki yeye. Kwa hiyo swala hili linatoa fursa kama nilivyozungumza mwanzo, kila mwenye nguvu achukue anachokitaka kutoka kwa yule ambaye ni dhaifu.
Haya, narudi tena kwako. Subiri hapo hapo tumsikilize Bwana Baraza akiwa katika mji wa Kisumu huko magharibi ya Kenya. Kuna mkutano ambao unaendelea mjini Kisumu kuhusu amani ambao kilele chake kitakuwa ni Jumapili katika uwanja wa michezo wa Kisumu ambapo kutafanyika maombi ya kitaifa, na kuna mashirika mbalimbali ambayo yanashiriki mkutano huo ambao unaendelea huko Kisumu, yakiwemo shirika la uraia Transparency International na tume hii ya maridhiano na uwiano NCIC, ambayo pia imejitokeza kimasomaso kujaribu kuendeleza na kushajiisha amani katika taifa la Kenya. Bwana Baraza, bila shaka unanisikia vizuri sana. Hebu tueleze japo kwa kifupi hali unavyoiona katika taifa lako la Kenya na pengine kulinganisha na eneo zima la Afrika Mashariki na ukanda mzima pengine wa kusini mwa Afrika.
Asante sana ulivyosema ndugu. Majina naitwa Castro Baraza, mimi ni mkurugenzi wa Tume ya Uwiano na Utangamano ya Kitaifa NCIC katika mkoa wa Nyanza, ambapo ofisi zetu ziko kwenye mji wa Kisumu. Maadhimisho ya siku ya International Day of Peace ya mwaka huu kitaifa tunafanya hapa Kisumu, na jinsi ulivyosema ni kwamba mashirika mbalimbali yakiongozwa na NCIC, serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti ya Kisumu wamefanya mikakati ili tuwe na baadhi ya activities ambazo tutakuwa nazo kuangazia siku hii ya amani ambayo kilele chake kitakuwa siku ya Jumapili.
Ni mambo gani ambayo mnapanga kuyafanya katika kipindi hiki?
Tayari tumekuwa na mazungumzo baina ya jamii ambazo zinazozana kwenye mpaka wa kaunti ya Kisumu na Kericho, mjini Sondu. Tulikuwa na mazungumzo ya siku mbili ambapo tulikuwa tunaangazia sana sana vijana pamoja na jamii ambazo zinaishi pale. Mazungumzo yalikuwa mazuri na tena wameafikiana kwamba huenda tutakuwa na mkataba wa amani itakapofika labda mwezi wa 12. Pili, tumekuwa na michezo ambayo yameandaliwa kati ya askari polisi pamoja na vijana hapa Kisumu ambayo inaendelea kwa siku ya leo. Tumepanga tena kuwa na maombi ya madhehebu mbalimbali ambayo yatafanyika Jumapili. Alafu kesho tutakuwa na upanzi wa miti, tutapanda miti kwenye shule takriban shule 10 hapa mjini Kisumu.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo Baraza, subiri kidogo Baraza.
Ulivyouliza kwamba
Ali Mali, kifupi, unasikia Kisumu kwa wanapanda miti, miti haipandiki Gaza.
yes,
Kwa kweli
okay, sorry.
nimesikia,
Tumsikilize Ali Mali mjini Paris, endelea.
ndio nimemsikia ndugu yangu Oscar Baraza anavyozungumza. Kwa kweli ni mambo ambayo ukiyasikia yanaleta matumaini, lakini ni mambo ambayo yamekwisha fanyika sana sana katika maisha ya binadamu. Tathmini ya hayo mambo ni kwa sababu tu Jumapili hiyo mambo hayo yatakuwa yamekwisha, na nadhani ufuatiliaji na athari ya mambo kama hayo yatapatikana kinyume na yalivyotendeka au kinyume na yalivyofundishika, kwa sababu sababu za msingi zinazovuruga amani bado hatujazigusa kabisa, na ambazo ni sababu zetu sisi wenyewe katika tabia zetu binadamu. Kwa hiyo hii nadhani kwamba sherehe hizi za kuonekana za muonekano zinakuwa hazitibu maradhi haswa katika sababu zake za msingi.
Haya, Naja, tunamsikia mahali anasema ni kama tukio tu linakuja linapita, kama kijiupepo hivi, kinakuja kinapita, alafu watu wanasahau na mambo yanakwenda kama kawaida. Amani inaweza tu kuja kama matokeo ya asili ya jamii iliyoelimika na yenye ustaarabu. Unafikiri ustaarabu na elimu inaweza ikasaidia kidogo?
Inaweza kusaidia, lakini kwenye nilikuwa namsikia mchambuzi kutoka Ali nadhani kitu kibaya na kibaya zaidi kinachoendelea katika nchi nyingi zilizopitia vita ni madaraka, fedha, mali na watu kuanza kutathminiana mmoja mmoja, Charo. Manake mtu anasema kwa nini yeye anapata kingi? Kwa nini yeye anavuna kingi? Kwa nini mimi sipati? Kwa nini sio mtu wangu? Nafsi ya mwanadamu ikishaanza kujiuliza vitu vingi inazalisha chuki. Chuki inazalisha ulafi wa madaraka, na hapo ndipo watu wanapoanza kuhasimiana.
Haya, Ali Mali, neno lako la mwisho kifupi kabisa.
Kwa kweli mimi nadhani kila mwanadamu anahitajika kujua kama kuna Mungu aliyemuumba na dunia hii ina mwisho na watu wote watahesabika kwa yale ambayo wanayoyatenda. Imani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu ndilo pekee linaweza likaleta amani, lakini kwa maisha duniani yanayotawaliwa na maslahi ya mapato, amani itakuwa bado ni kitandawili, kwa sababu hapajapatikana usimamizi wa mwanadamu ambao unaweza kuweka misingi ya amani dunia nzima.
Haya, asante sana. Nami nakamilisha hapa na kauli ya Albert Einstein. Huyu ni msomi wa Ujerumani, mwanafalsafa aliyesema amani haiwezi kudumishwa kwa kutumia nguvu, inaweza kupatikana tu kwa kupitia maelewano.